Gazeti la Daily Nation. Gazeti hili linamwangazia Papa wa Roma Wetangula Masika, ukipenda anza kuita Moses vile utakavyotaka. Wetangula link to ballot printer. Inasemekana kwamba making of a scandal, Ford Kenya leader and key Ruto ally converted with officials of a Greek firm just months before they clinched a multi-million shilling tender to supply ballots and other elections management material to the IEBC. Inasemekana kwamba ni kama huyu Weta wanajuana na mmoja kwa ile kampuni ambayo imepewa tenda ya kusupply ballot na vifaa vinginevyo vya uchaguzi, anaosemekana kwamba huyu Senator Weta ni kama wanajuana. Iti hata kuna wakati mmoja aliandikia embassy barua kwamba kuna mtu fulani anafaa kutembea, anafaa kupewa visa, namjua na kadhalika. Haya ni madai tu, ukurasa wa 7. Je, kuhusika kwake na kuhusishwa na kampuni ya Ugiriki kutaathiri vipi uchaguzi? Soma ukurasa wa 7. Weta leo amekula headline. Katika gazeti hili la Daily Nation, naenda ukurasa wa 3. Confirm reign of terror 6 to be held for 14 days. Unakumbuka mauaji ya Mawanga huko Nakuru City. Sasa Julius Otieno, Josephat Simiyu, Dennis Mbolo, Isaac Kinyanjui na Makokha Wanjala walifikishwa mahakamani jana. Watazuiliwa kwa siku zingine 14, uchunguzi ukiendelea kufanywa na pia vile uchunguzi wa DNA wakihusishwa na yale mauaji ya huko na Mawanga Nakuru. Je, ni wao wahusika wakuu? Ni wao wauaji wakuu? Na wao ndio wanaohusika na maangamizi hayo? Watazuiliwa siku 14, uchunguzi zaidi ufanywe. Twende kwenye ukurasa wa 10 kumalizia. Costly unga prices to persist despite grain import tax cut. Wakumbuka serikali ilisema kwamba inaondoa ushuru kadha wa kadha kwa unga na mahindi, lakini wale wa kusiaga unga, kampuni za kutengeneza unga ukitaka, zinasema Wakenya msianze sherehe, bado unga hutapungua bei vile mnafikiria. Hiyo tax inapunguza ni kidogo, mtaendelea kulipia zaidi. Soma hayo ya bei ya unga ukurasa wa 10, Daily Nation.
Gazeti la The Standard lasemaje? Taarifa kuu, the high cost of a presidential spat. Taarifa hizo kwa kamilifu katika ukurasa wa 6 wanauliza ni nani atasitisha vita vya maneno kati ya rais na naibu wake? Ni nani atasitisha cheche za matusi? Ni nani atasitisha ugomvi huu wa maneno kati ya rais na naibu wake? Who will stop the escalating feud between Uhuru and Ruto? Ndio swali ambalo linaulizwa katika ukurasa wa 6. Nikakumbuka jana hapa na Atea tulikuwa tunaulizana kanisa liko wapi? Wako wapi? Wako wapi wale ambao huwaombea mara tena na tena? Tunaona viongozi wetu wamekwenda makanisani, wamepiga magoti, wameombewa, wamevishwa magwanda tofauti tofauti. Wako wapi? Swali ni who will stop? Katika ukurasa wa 6 gazeti la The Standard. Ukurasa wa 5, judge says rule on signatures for independent aspirants not constitutional. Sikia, kwa hiyo kwa wale ambao wanawania urais wakiwa independent, si lazima walete zile signatures nyingi ambazo IEBC ilikuwa inahitaji. Wamesema kama wewe uko na muungano, kama wewe uko na chama ni sawa, unaleta signatures, lakini kama wewe ni independent si lazima. Ukurasa wa 5. Kwa hiyo independent candidates wanafaidi. Alafu nitakwenda ukurasa wa 4 niweze kumalizia. Hizo ni taarifa ambazo ziko katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa 4, sikia. COVID-19 took toll on tutors' mental health, kwamba walimu wengi bado hawaja recover kutokana na makali ya COVID-19. Huku tukisema tu kwamba uchumi haujakuwa bora, pia walimu. Sasa TSC imesema inasikitisha sana. Teacher Service Commission, TSC Chief Executive Officer Nancy Macharia said many teachers were still suffering from mental illness occasioned by COVID-19. Eti kwamba pia walimu wengi waliathirika kiakili kutokana na kutokana na korona ama virusi vya korona, na wengi wao hadi kufikia sasa hawajakuwa salama, hawajapata nafuu. Hilo linafaa lishughulikiwe na lizingatiwe, maanake hao hao walimu ndo ambao wako na watoto wetu shuleni na wenyewe wanahitaji kutulizwa mwanzo. Taarifa hizo ziko katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Taifa Leo, bei Uhuru kuacha Wanjiku ICU. Uhuru kuacha Wanjiku ICU kumaanisha nini? Soma taarifa hizo mwenyewe gazeti la Taifa Leo. Utamu wa Taifa Leo siku zote ninakujuza ni dondoo ukurasa wa 9. Atea, kuna jambo hapa.
Lipi?
Hey, bwana analia. Kuna mtu analia. Lofa alia mchumba wake kuolewa na mzungu mwezi mmoja tu kabla ya harusi yao.
Mzungu kutoka wapi huyo?
Unaambiwa ni Kilifi kule Mtwapa.
Mwitaliano? Mwitaliano
Sijui kama mwanadada amepatana na Mwitaliano, lakini walikuwa wameshapanga harusi ipo.
ama ni mwana? Harusi iko. Jamaa amemtoa kitumbua mdomoni.
Mwezi mmoja tu kabla ya harusi ametokea mzungu.
How are you? You planning a wedding can do that. You go? Yes. Kwisha.
Dada ameenda.
Kwisha. Mengine.